We have with us Jane Njeri. Chapa Dimba is returning. We have on this show on numerous occasions talked about starting football from the grassroots and having competitions that show that kind of talent at the grassroots level. And so therefore, I want to introduce to you Jane Njeri. Jane, how are you doing? Habari gani?
Nzuri sana.
Uko salama?
Niko poa.
Very good. So, Chapa Dimba imerudi, labda utuambie wewe mwenyewe Chapa Dimba ilikusaidia vipi?
Nimecheza Chapa Dimba ilitusaidia kujua talent zetu. Tulienda mbali, ilitulanisha experience sana. Na pia kulearn kwa wengine na kutupeleka mbali mahali tuku expect.
So kwa wale hawajui, saizi unachezea wapi?
Sasa nachezea Volley Water Barcelona iko Nyahururu.
Ha? Na pia pale kwenye Starlets.
Yes.
All right. Now, one Stephen Shitera has covered extensively Chapa Dimba. Stephen, what are your thoughts on it coming back?
Actually, kile Njeri hajawaambia, she was the top scorer of Central Region. And Njeri, kitu pia hajawaambia kwamba alikuwa victim wa post-election violence. So you can clearly see where Chapa Dimba imemtoa. Imemtoa kwa post-election ikamleta kwa limelight ambayo ni talent yake. Jane Njeri, utakumbuka kwamba mlikuwa na mechi jana, ilienda aje?
Tulitoka 3-0.
Walitoka 3-0 kwa hiyo FKF Women Cup.
Right.
So I think Chapa Dimba is a clear manifestation that we have talent kwa grassroots. The only thing that we need ni kuwapatia tu platform and they will come out. Huko kwetu tuko na zile dudu zinaitwa termites. You see, kuna wakati kukinyesha asubuhi, jioni huwa tunaenda tunazifunika vizuri. You give them the platform, then zinatoka. But unfortunately we turn them into kitoweo. So in this view, nafikiri Chapa Dimba is a very good platform. This is what FKF should be doing. And many clubs, we talk about FC Leopards, Gor Mahia, the academy setup is lacking, but this one is bringing up that platform. Omala, the player we are celebrating, tulilia last week kwamba hajachukuliwa kwa national team. It's a product of Chapa Dimba. Majak is a product of Chapa Dimba. So in my view, this is something that we really need to hold together as Kenyans, as lovers of football, to ensure that these talents come to the fore and we celebrate them.
Jen, labda pia tuambie just vile Shitera amesema mambo ya post selection ilikuwa vipi, if you're comfortable sharing it, and also jinsi ulipanda kutoka Chapa Dimba hadi where you are.
Hata ameenda international trials, atuambie pia.
Yes. Yes, tuambie pia. So what was like your journey through Chapa Dimba? Ulianza vipi, lini, ulikuwa scouted vipi hivyo?
Chapa Dimba nilianza kwanza, before Chapa Dimba nilikuwa naishi Eldoret, palipo selection ili happen, tuka move to Naivasha, tukapatana na coach, tukaenda game Chapa Dimba ya kwanza, but nilikuwa national inter schools. Chapa Dimba ndio ilikuja, tukacheza, tukaenda nationals. Before that tuli participate kama game 12 ndo tuende nationals. Tukamaliza ndo tukaenda camp ya All Stars for one week, ndo tukaenda Spain, pale tulienda camp for 10 days. Tukatrain huko, tukacheza game kama 4, tukakuja number 2.
Okay.
Yes, hapo ndo tulifika.
So uko okay, go ahead. Yes.
I just wanted to say something about Chapa Dimba before I ask a question. You know, I'm a product of peer football, maybe. Mnacheka nini?
No.
My name, when you walk around, utauliza, unatembea na striker.
Yes.
So for us, it was the exposure we can go far. I was playing for Carolina for Kibera. So the exposure that yenye ingetupeleka, it was the Maisa. I played Maisa. Hata ukienda hapo kuna picha yangu, by the way, it's there. So that is hapo ndio penye the longest people wangeenda kucheza hizo tona za Maisa, urudi home kama madema, hakukuwa hata na ligi by that time. So for me, Chapa Dimba, I think oh no, I didn't participate. I think I was in the inter schools. But for me, Chapa Dimba, it's a platform for everyone.
Every mtu mwenye hata yuko shule. Unaelewa, it's a platform for all the girls. Unajua girls wanaonanga, ah, huyu maybe hawezi fanya kitu, but they can do something outside there. So it's a platform for the girls grassroots huko ndani hawajui anything. They hawajui shule, but wanaona mpira inaweza watoa place fulani. So for me that is a very good initiative. I think even the rugby team should start another grassroots thing like Chapa Dimba, for the rugby.
Yeah.
So rugby, so that hata watu hawako shule, they know where they can go. So wewe juu umeparticipate kwa hii tona, tuambie unaweza ambiaje mademu wenye wako huko nje, like kama ni kitu poa wakiona story kama hii inaendelea, waende wa participate nayo juu itawa expose huko nje ama?
Kwangu kwa Chapa Dimba naweza ambia madem inatoka na mzazi. Mzazi akupatie chance ucheze, ujionyeshe mwenyewe juu hujui kesho kutakuwa aje. Watoke na pia unaonyesha bidii kama wewe msichana, usikuwe unacheza unatoka unaenda. So unakuwa patient, kila kitu inajileta. So ung'ang'ana, game itakuwa poa, hatujui kesho utaenda wapi. Hivyo.
Na sasa hiyo time ulisema mlienda Spain, experience ilikuwa vipi? Yani mlilearn nini? Like what was that like for you?
Vile tulienda Spain mimi nililearn time sana. Time ndo mlikuwa mnaambiwa kucheza inafaa hii time. So hiyo ndo tulilearn sana. Pia kama mimi striker nililearn kuscore juu lazima mfunge ndio timu iwin. Na hizo time za kwanza ndo zinaokoa timu, mfunge mwin, game ikuwe rahisi. Pia nililearn support na energy, lazima ukuwe na energy but si mwili sana. Yes.
Energy ya akili yenye Arsenal wanahitaji saa hii.
Labda Njeri, forget about Shitera. What's your lengo lako labda kwa kabumbu, labda wawazia kuwa wapi baada ya miaka miwili mitatu kutoka sasa?
Ningependa kucheza professional football ndio poa. As in utajionyesha, inakupea platform poa. Hiyo sana.
Labda klabu gani?
Naweza sema Barcelona, juu Barcelona ndo nimeona timu mingi za madem na wanacheza poa, so naweza taka tu kuenda huko.
Utaki kwenda Manchester, wana top of the table, wana women are Manchester
Usiende kwa mashetani.
Manchester women wako top of the table.
United. Yes.
Labda Njeri, kukuuliza, wenzako wengi sana wameenda kule bara Ulaya baada ya kusajiliwa na vilabu kubwa kubwa, Esse Akida, Shikangwa, wengi wao wameenda kule, lakini baada ya muda mrefu unaona labda wanarudi nyumbani. Sijui kama ukishapata muda kuongea nao, ujue labda changamoto zinazowakabili kule.
Tukipatana nao maybe changamoto nimejua wanaenda kwanza trials. So ukienda trials lazima uwaka, hujafika kwanza, lazima uonyeshe effort ndio wai hiyo ya kuenda. Ukienda utarudi, watakwambia nenda na utarudi. Lakini usipowa vile wanataka itakuwa ngumu na utarudi, na pia lazima ung'ang'ane ndio urudi tena.
Labda tu uliongelea swali ya wazazi na kwa mfumo mpya wa CBC, labda mawaidha yako kwa wazazi ni gani? Sababu utakuta wengine wanashinikiza wanafunzi lazima ni kitabu na CBC unajua ni both kitabu na talanta yako. Labda mawaidha yako kwa wazazi na ulichangia pale waachilie wanafunzi ni gani?
Mimi ningependa kuambia wazazi CBC inakuja na vitu mingi. Kama kuna hiyo ya wanacheza ball, wawape chance. Yes, anaweza kuwa mzuri kwa kitabu, zina lazima balance. So anacheza ball akisoma ndio imsaidie pia rahisi. So waachilie tu wa perform yenye mtoto anaweza.
All right. All right. Well, before you let her go, Arocho, anything?
Na ya mwisho tu labda Chapa Dimba ikianza, labda pia maono yako ya Chapa Dimba ni gani? Inaanza soon, labda sijui kama miaka inakukubalia kama utashiriki, na kama utashiriki mawaidha yako kwa wale watakuwa na participate.
I think nita participate once, lakini naweza ambia wenye watacheza wajitokeze, wajionyeshe, ndio kila mtu akuamini. Juu ukikaa huko chini wewe utasema unacheza ball na ujionyeshi. Lazima utoke ujue nje pia vekuko. So ningependa kuambia toka ujue vekuko, si kukaa tu home, lazima umove. Yeah.
Toka uza talent.
Talent.
Well, mimi labda ni kumuhimiza tu kwa sababu kwa maoni yangu kama kuna timu ya taifa ya Kenya ambayo itacheza kombe la ulimwengu ni timu ya wanadada. Na nawahimiza wanadada wote kwa sasa wanapata nafasi, maanake Chapa Dimba itaenda mashinani, na wapatia motisha wajitokeze kama alivyosema. Na mimi pia nasema I'm a graduate.
of local football. Shitera, unacheka nini?
Mbona hamtuamini?
Miaka hiyo.
Nilikuwa nataka tudanganye ati is a graduate of Chapa Dimba, ningemwambia wakati hatukuwa na Chapa Dimba.
No, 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 no. Sitaki kusema mimi ni graduate wa tournament gani, but
Hata mimi ni graduate wa Maisa.
kupitia mipira ya mashinani ndio Arocho alichipuka Coca-Cola miaka hiyo ya 90, wakati Coca-Cola ilikuwa inacheza mashinani.
Mimi ninasema ni graduate wa Maisa. Wewe ni graduate wa wapi? Okay.
So hiyo ilitusaidia sana na ikafanya Arocho kuwa Arocho.
Arocho.
Huyu Arocho unamuona, sio kwamba aliamka tu juu ya mti, alipitia mahali.
Huyu huyu twiga.
So that shows you the importance
Yes, ya zile mashinani.
Right.
Na nazidi kuwahimiza vijana wote kote kote nchini Kenya, kama una nafasi enda ucheze.
All right, well, tunashukuru sana Jane Njeri, tuna kuombea, but pia tunajua kwamba uko na what it takes, because kama ulikuwa top scorer pale na saizi uko Starlets, na of course this time at least this government wamesema ya kwamba they'll put more emphasis on sports, so we are hoping for the best for you, na sisi tuko hapa kukusupport, na wakikusumbua pia unatuambia na tutawataja hapa.
Kila la heri. Actually kwa ile program ya serikali, what I would have advised them is to partner with such experienced tournaments, Chapa Dimba, because they have set aside some resources.
Yes, itakuwa it will be good.
What I would advise them is to, yeah, there is a structure in Chapa Dimba.
And there's a structure.
After local competitions, huwa wanapelekwa kwa liga za Ulaya, Spain, Italy, Germany, UK. Ku experience, you see that first hand experience, hata ukirudi nyumbani inakupatia ile motisha na bidii. Jane Njeri.
Maybe mtu anauliza mbona Chapa Dimba haijakuwa for the first like, is it 2 years?
All right. Okay.
I think it's because of COVID, na pia watauliza maybe mbona wale waliwin last time hawakuenda.
COVID, yes.
It's because again of COVID happened. That's why wale wengine hawakuenda majuu.
Actually ilikatisika tukiwa Kericho Green Stadium.
Yeah.
That is when the president, former President Uhuru Kenyatta announced the first case in March, the first case of COVID ikasambaratika.
In March. All right. Well, we wish Jane Njeri the best, na asante sana for coming and making time for us. All right.